Hiki ni kikosi cha mnyama Simba ambapo of course wanajiandaa hapa na mchezo wa kipekee kabisa, mchezo ambao tunaufahamu na uliopo mezani ni mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Tunazungumzia wauaji wale wa kusini, Southern Killers. Huyu ni Leonel Ateba yuko na Joshua Mutale. Of course Che Fondoh Malone anaonekana hapa akiwa mwenye bashasha na furaha ya hali ya juu kwelikweli. Tunatambua juu ya uwezo aliokuwa nao wachezaji wa Simba Sports Club, moja kati ya timu tishio. Deborah, huyu ni Agustino Kejefa, moja kati ya viungo wa kabaji bora sana, lakini ndani ya kikosi cha Simba hajapata nafasi. Of course nafasi yake imekuwa ni duni kidogo. Huyu si tu huyu, yupo pia Deborah Fernandez Mavambo, ambapo tunazungumzia moja kati ya wachezaji ambao pia uwezo wao ni fantastic, uwezo wao ni special kweli kweli, hapana shaka ana uwezo mkubwa kulisakata soka, ana uwezo ambao sio mithirika. Tunazungumzia kikosi cha Simba Sports Club ambacho mpango mkakati wao msimu huu ni kuweza kuhakikisha wanatoa points tatu muhimu kwenye kila mechi ambayo watakwenda kucheza, na hivi ndivyo ambavyo kikosi hichi kilivyofanya mazoezi hapa katika uwanja wa Majaliwa Stadium na katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Elie Mpanzu kama utamaduni wake jinsi ambavyo ana state kwamba kabla ya kuanza kwa mazoezi ama yeye kabla ya kuanza kwa jambo lolote huwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, aweze kumsaidia katika safari yake ama katika shughuli yake ambayo atakuwa anaifanya kwa wakati huo husika. Ni mmoja kati ya wachezaji hatari ambao of course wanaitumikia Simba Sports Club, na usajili wake ulikuwa ni usajili wa kuimbwa kwelikweli. Yupo pale Charles Ahoua mnyama huyu, na ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wana uwezo mkubwa kulisakata soka. Hizi bukta za Simba of course ni superb kwelikweli. Hizi bukta za mazoezi za Simba ni fantastic kwelikweli. Ni of course ni nguo nzuri na zinaweza pia ukavaa katika mtoko. Ni jezi ziko vizuri na Jeze Mukwala yuko hapa na of course ni kikosi cha mnyama Simba. Joshua Mutale akijaribu kuwafundisha wenzake namna gani ya kusakata.